Zangu, nimefarijika sana kuzungumza na nyinyi kwenye baraza hili. Baraza hili la vijana msingi wake mkuu ni kuimarisha umoja wa chama, hasa ukizingatia vijana ndio jeuri ya chama. Mnapokutana hapa, kazi kubwa, imani na matarajio yetu sisi viongozi kwenu kama baraza la vijana, kubwa ni kuendelea kuimarisha mshikamano, kuendelea kukisemea chama, kuendelea kukilinda chama, kuendelea kuwalinda viongozi waliochaguliwa kwa mujibu wa katiba, kwa kuanzia Mheshimiwa Rais, mbunge wenu mliye naye, diwani, mpaka ngazi ya chini kabisa. Mnapokutana kwenye mabaraza haya, naamini mnakuwa mnapata wajibu na muda wa kukumbushana majukumu yenu kupitia viongozi wenu na kupeana way forward mbele, wapi tulipo na tunataka kwenda wapi. Haya ndio mambo makubwa ambayo kimsingi pamoja na namna nyingine huwa yanawafanya mnakutana kama baraza kujadili. Niwaombe kwamba huko mnakokwenda, huko mnakoishi, huko mnakokutana na watu, huko mnakojenga hoja, huko mnaposhirikiana na viongozi wengine na vijana wenzenu, wawe na itikadi ya chama, asiwe na itikadi ya chama, kazi yako kubwa ulionayo ni kukilinda chama chako. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Na mimi haya yote ambayo mmekuwa mkinishukuru na kunipa sifa, mimi kazi yangu ni kusema na kufuatilia. Anayeleta fedha ya utekelezaji ni Mheshimiwa Rais. Na kwenye awamu zote za uchaguzi toka tumeanza, awamu ambayo utasikiza hapa wabunge wengine wanazungumza, awamu ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi za miradi ni awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ni imani yetu sasa, nyinyi kama vijana ngazi ya wilaya na maeneo yote, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, mnapaswa kujitokeza mbele kumsemea Mheshimiwa Rais. Anayetenda mema wakati mwingine ni vigumu sana kujisemea yeye. Na ndio maana tukawa na jumuiya ya vijana ambao ni hodari wa kujenga hoja na kusema kama mlivyo nyinyi. Nendeni huko chini muyazungumze yale mazuri yote, na ndio kazi kubwa mnayotakiwa kufanya. Miradi iliyokuja kwenye wilaya yetu isemeeni kifua mbele. Miradi ya barabara iliyokuja, miradi ya sekta ya afya na miradi mingine mingi, kazi yenu nyinyi ni kuitafuta ile miradi, kuipambanua, kujua kiasi cha fedha kilichokuja, imefanyika kwa muda gani, na kujitokeza hadharani kuisemea ile miradi ambayo inatekelezwa na rais na inatekelezwa na Chama cha Mapinduzi, ambaye wewe ni mjumbe wa baraza la vijana, ambaye ni haki yako kuisemea.